Sasa amefikia muda wa kuoa, ni muda wa harusi. Wakaalikwa na mama yake akamfanya kuwa mwalikwa. Akachagua mama mwingine ambaye atasimamia ile sherehe. Mama yake akaja kama mwalikwa. Alipoambiwa tambulisha wazazi, akamtambulisha yule mama anayesimamia sherehe. Mama yake hakumtambulisha mtumishi wa Mungu huyu. Kamtumikie Mungu. Wanadamu wanaweza wakakusahau. Kama ni wewe mtoto huyu umehangaika naye, lakini imefika wakati wa sherehe ya namna hiyo, anatambulisha mama yake mwingine. Na wewe uliyemzaa, uliyemweka tumboni na kumlea, uko hapo hapo. Hivi unafanyaje yani? Unakimbia au unafanyaje? Lakini mtumishi wa Mungu alitulia mpaka sherehe ikaisha. Kwa nini nasema hivi? Yale tunayohangaika nayo, uwezekano wa kusahaulika si. Haleluya! Haleluya. Unaweza ukakaa. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati mwingine tena ambapo tunakwenda kujifunza kusikiliza ujumbe mwingine kabisa hapa unaosema faida za kumtumikia Mungu.
Amen.
Tunakwenda kuangalia faida za kumtumikia Mungu. Na mpoendelea kuishi katika ulimwengu huu wa sayansi na teknolojia, wako wengine wameona ya kwamba kumtumikia Mungu hakuna faida. Kumtumikia Mungu hakuna faida. Lakini neno la Mungu ni dira ya maisha ya mwanadamu. Ziko faida, Mungu ameziainisha nyingine humu. Tutakwenda kuzungumzia tu chache. Ziko faida za kumtumikia Mungu, na tena kuliko kutumika na yale ambayo unayatumikia leo. Nataka nikwambie ziko faida za kumtumikia Mungu. Na faida za kumtumikia Mungu hazitaisha. Zitakusaidia katika ulimwengu huu wa sasa, lakini pia zitakusaidia katika ulimwengu huu ule ujao. Wengine wameona kweli hakuna faida kumtumikia Mungu. Wengine hata wameacha kazi ya Mungu na kurudi kwenye maisha mengine ya kawaida. Hatujui vizuri ni nini, lakini yamkini hawakuenda na kutembea vizuri sana na Mungu, wakafika mahali wakakata tamaa na kuacha. Lakini neno la Mungu linakuja leo, linakuja kwako kwa ajili yangu na wewe pia, ya kwamba uone ziko faida za kumtumikia Mungu. Inawezekana wewe ni kijana, unajiuliza leo hii, badala ya kusema nitafute sana mali niweze kupata gari na nyumba nzuri, lakini nianze kuingia kwenye mfumo wa kuanza kumtumikia Mungu, nitakufa maskini. Nataka nikwambie Mungu wetu sio maskini, Mungu wetu ni tajiri. Kama utaenenda na neno la Mungu vizuri pasipo kuchanganya. Matatizo yanakuja pale tunapoanza kuchanganya mambo mawili kwa wakati mmoja. Mimi nikizungumzia kuchanganya, sizungumzie habari ya kazi, nazungumzia juu ya maisha ya kiroho. Huku kwa Mungu upo na huku upande wa pili upo. Haya yanaweza yakakuvurugia na hata ukafika hatua ukasema ya kwamba kumtumikia Mungu hakuna faida. Lakini wako watu ambao walimtumikia Mungu na wakapata faida. Inawezekana wengine hata wewe unawajua. Sio wote ambao walipata hasara, na hata wale waliopata hasara nasema yawezekana pengine yamkini waliweza kuchanganya vitu viwili kwa wakati mmoja. Lakini ninachoamini, Mungu hawezi kupingana na neno lake. Ziko faida za kumtumikia Mungu. Nitasoma katika kitabu cha Zaburi 53 mstari wa 2. Neno la Mungu linasema, toka mbinguni Mungu aliwachungulia wanadamu, aone kama yuko mtu mwenye akili amtafutaye Mungu. Mungu alichungulia na hata sasa anaangalia, aone, anaangalia duniani, aone kama yuko mwanadamu mwenye akili. Macho ya Mungu yanaangaza duniani, aone kama yuko mwanadamu mwenye akili. Mungu anahesabu mwanadamu mwenye akili ni yule ambaye anamtafuta Mungu, ni yule ambaye anamcha yeye, yule ambaye anafanya mapenzi yake, yule Mungu yeye anamuona ana akili.
Kubaliana naye yule mtu ana akili. Mungu haangalii wale wenye uwezo wa kutengeneza majumba makubwa, wale wenye uwezo wa kutengeneza labda ndege, wale wenye uwezo wa juu sana wa sayansi na teknolojia, wale wenye uwezo wengine nasikia walitengeneza barabara ndani ya bahari na kadhalika na kadhalika. Lakini Mungu haangalii juu ya hao watu ya kwamba wale watu wana akili. Yeye anayejua ana akili ni yule amtafutaye Mungu, yule anayetembea katika mapenzi yake, anasema huyo ndiye ana akili. Na mimi nakubaliana naye kwamba yule mtu ana akili kwa sababu atalipwa mara 100 hapa duniani, lakini na zaidi sana uzima wa milele. Tunapoendelea katika kuishi katika ulimwengu huu, miaka tunayoishi ni michache sana. Ukifikisha 70, 80, 100 ni wachache, na ukifikisha 100, yani wewe sasa ndo umekula chumvi nyingi wanasema. Lakini maisha ya hapa nasema hata kama ungekaa miaka 200 bado ni michache. Baada ya kuondoka katika mwili huu, kuna maisha ya kuishi milele na milele. Akili yako tu ya kawaida ipige mahesabu. Ukikaa hapa miaka 300 na kule unaenda kuishi maisha yasiyoisha, kipi cha maana? Ni bora ukahangaikia zaidi kule kuliko haya unayoyafanya. Wakati mwingine tunafanya kazi, nami pia ni muuguzi, ninafanya kazi katika wilaya ya mji wa Nzega, ninaabudu pia kanisa la Pentecost pale Nzega MMPT. Na mimi nahangaika na maisha haya, naenda kazini, lakini nataka nikwambie, akili moja kichwani, ninajua nafanya ile kazi kwa sababu tu niko kwenye mwili huu. Mwili wangu ukifa, wanapeleka mochwari, ndio mwisho. Unanielewa? Ni kwa sababu tu ninapumua, nina ile pumzi ya Mungu. Lakini nguvu zikiisha, nikiwa siwezi tena kuhudumia wagonjwa, nani tena ataanza kunifuatilia sana? Si ni hamna? Au nakosea? Mbona mmenuna? Mpo sawa? Mpo vizuri? Hebu fanya hivi basi. Au chai imeisha? Umeona eh? Kwa hiyo ninapokuwa pale najua ninafanya kazi ndiyo, lakini ni kwa sababu mwili huu bado unafanya nini? Unapumua. Mwisho wa siku mimi maisha yangu yakiisha, nakwambia kazi ile itakumbuka tu kwa miaka michache. Wakiisha wale ambao walikuwa wananijua, ile kazi imepotea. Hata kama ni kwenye jamii, wewe unaweza ukawa maarufu, sawa. Ukienda msibani wewe ni mtu mkubwa, wananyanyuka wanakutafutia kiti, sawa. Lakini ukizimika, hata kama uko pale pale msibani, wanakuzoa, wanakupiga search mochwari. Watakumbuka wale wachache tu, alikuwa anatusaidia, alikuwa anatusaidia. Wale wakipita yamesahaulika shu. Inaweza ikawa ni kwenye familia. Tutazishughulikia familia zetu ni sawa, na hakikisha umeisimamia familia yako vizuri. Kama ni kazi, hakikisha umezifanya kazi zinazokuhusu vizuri. Wewe kama ni baba, simamia tu familia yako vizuri. Wewe kama ni mama, hebu fanya bidii kwenye kazi zako kama mama. Wewe kama ni mtoto, fanya kwa sehemu yako kama mtoto. Lakini ipo siku, yani yale yatasahaulika. Tena wale wanaoenda mbinguni wale ndio balaa, watasahau kila kitu, maana kule hakuna kukumbuka kibaya hata hiki. Wale ndo watasahau kabisa, bora hata wa jehanamu. Lakini wale wanaoenda mbinguni, nakwambia kule hawatakumbuka chochote, kwa sababu hakuna msiba, hakuna maumivu, hakuna kule ni raha tu, ni kucheka. Haleluya! Yatasahaulika yote unayoyafanya. Tumikie Mungu. Yuko mtu Mungu anataka kusema naye leo, ukamtumikie Mungu. Mungu hawezi kusahau. Nakwambia Mungu hawezi kusahau. Naweza ukatoa sadaka kwa mchungaji akasahau, naye ni mwanadamu, siku moja ataondoka. Lakini mpeleka sadaka kama unampelekea Mungu, sio unampelekea mchungaji. Kisema unampelekea mchungaji unakosea. Wewe peleka kama unampelekea nani? Mungu. Mungu hawezi kusahau. Kamtumikie Mungu. Tengeneza mahusiano na jamii vizuri, sawa kabisa, jitahidi. Tengeneza mahusiano yako na familia yako vizuri, sawa. Wale wanaokuzunguka maeneo ya kazi, jitahidi mahusiano yako yawe vizuri, sawa.
Siku watakusahau. Kwa mama, wakati mwingine tunazaa watoto tumboni, unahangaika, tunatapika, tunatapika mpaka tosha. Unatapika yani mpaka hueleweki. Wengine wameenda mbali mpaka nakula udongo. Tunakunywaga uji tunaweka sukari, mwingine anasema jamani msiweke sukari, wekeni tu limao. Hali mbaya. Teseka na mimba tumboni, mtoto anakuwa anakuwa, kumtoa nako shughuli. Mtu analia anapiga kelele mpaka wengine analaani. Analia namna gani mtoto atoke, lakini mwisho ile mtoto anatoka. Unahangaika naye yule mtoto, hulali. Na saa nyingine wa baba wamelala. Mama utahangaika naye yule mtoto, mwisho anakuwa. Akikuwa napo naye anaweza toka kusahau. Jamani. Anaweza toka kusahau, nakwambia kabisa. Hata wewe baba umehangaika, unaparangana kazi ngumu, unakimbia huko na huko, unateseka familia ipate chakula. Wakati mwingine umekutana na mambo magumu, kichwa ukilala usiku ulali vizuri. Nifanye nini watoto? Yaani muda wa ada nao umefika, mama naye anakuangalia tu wewe. Utapiga akili mpaka tosha. Mwisho unapata ada, unasomesha mtoto, anakuwa anakuwa anaenda. Kumbe mwisho wa siku anaweza tu akakusahau. Tumikie Mungu, hawezi kusahau. Mama mmoja kijana wake akakua, kakua kabisa, sasa amefikia muda wa kuoa, ni muda wa harusi. Wakaalikwa na mama yake akamfanya kuwa mwalikwa. Akachagua mama mwingine ambaye atasimamia ile sherehe. Mama yake akaja kama mwalikwa. Alipoambiwa tambulisha wazazi, akamtambulisha yule mama anayesimamia sherehe. Mama yake hakumtambulisha mtumishi wa Mungu huyu. Kamtumikie Mungu. Wanadamu wanaweza wakakusahau. Kama ni wewe mtoto huyu umehangaika naye, lakini imefika wakati wa sherehe ya namna hiyo, anatambulisha mama yake mwingine. Na wewe uliyemzaa, uliyemweka tumboni na kumlea, uko hapo hapo. Hivi unafanyaje yani? Unakimbia au unafanyaje? Lakini mtumishi wa Mungu alitulia mpaka sherehe ikaisha. Kwa nini nasema hivi? Yale tunayohangaika nayo, uwezekano wa kusahaulika si. Haleluya! Amen. Yule mama alihuzunika, lakini hakuwa na cha kufanya. Hakuwa na cha kufanya. Nilizungumza kwenye eneo la maombi pia, unapoomba achia sehemu mapenzi ya Mungu yafanyike. Mtu mmoja alizaa watoto wa kike. Kazaa watoto wa kike tu, wa kike tu, wa kike tu. Akafika mahali akaanza kumwomba Mungu ampe mtoto wa kiume. Shukuruni Mungu kwa kile ambacho amekupa. Usilazimishe kitu ambacho sio mapenzi ya Mungu. Nilifundisha hii sehemu kwenye sehemu ya maombi. Unapoomba kitu, achia nafasi mapenzi ya Mungu yatimizwe. Hata Yesu aliachia mapenzi ya Mungu yatimizwe. Ukiisikiliza ile clip utaelewa zaidi. Nataka nikuonyeshe yani kama mfano kwamba hata mtoto anaweza kukusahau. Yule mama kwa sababu ya kuomba sana, Mungu alimwachia akampa mtoto wa kiume. Lakini nakwambia yule mtoto alivyokuwa, kawa mvuta bangi wa kupiga tena mama yake. Pelekwa gerezani. Siku moja naongea na yule mama, natamani angekaa tu huko huko jumla gerezani. Naona mazingira kama haya, wanadamu wanaweza wakasahau, lakini Mungu hawezi kukusahau. Sema amen. Sema amen. Yupo mtu mmoja atainuka kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Yupo mtu mmoja atainuka kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Ili somo haliwezi likaja hapa bure. Yuko mtu Mungu amemkusudia. Atainuka, atainuka, atainuka kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Amen. Ngoja tuangalie faida za kumtumikia Mungu. Nimejaribu kuainisha chache. Ya kwanza kabisa, Mungu atakuheshimu.
Nisomee sasa ile Yohana 12:26. Mungu atakuheshimu. Kumbe mtu ukimtumikia Mungu atakuheshimu. Mimi naona ni kitu cha thamani sana Mungu akikuheshimu. Mungu ambaye ameziumba mbingu na nchi, Mungu aliyefanya visivyoonekana na vinavyoonekana, akuheshimu wewe tu. Wewe tu mwanaume mmoja, wewe tu mwanamke mmoja, Mungu atakuheshimu. Soma hiyo Yohana 12 mstari wa 26.
Imeandikwa hivi: mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo mtumishi wangu atakapokuwapo. Tena mtu akinitumikia, Baba atamheshimu.
Amen. Huyo ni Yesu anasema, yani ukimtumikia, yani ukamfuata, ukafuata kanuni, ukafuata sheria, ukafuata maelekezo, Baba atakuheshimu. Ya pili, Mungu atakulinda. Fungua Zaburi 91, soma kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 14.
Zaburi 91 mstari wa kwanza mpaka wa 14. Biblia inaandika, aketie mahali pasiri pake aliye juu, atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Nitasema, Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu nitakayemtumaini. Maana yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji, na katika tauni iharibuyo. Kwa manyoya yake atakufunika, chini ya mbawa zake utapata kimbilio. Uaminifu wake ni ngao na kigao. Hutaogopa hofu ya usiku, wala mshale urukao mchana, wala tauni ipitayo gizani, wala uwele uharibuo adhuhuri. Ijapo watu 1000 waanguka ubavuni pako, naam, 10,000 mkono wako wa kuume, hata hivyo hautakukaribia wewe. Ila kwa macho yako utatazama na kuyaona malipo ya wasio haki. Kwa kuwa Bwana ndiwe kimbilio langu, umemfanya aliye juu kuwa makao yako. Mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitaikaribia hema yako. Kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote. Mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Utawakanyaga simba na nyoka, mwana simba na joka utawaseta kwa miguu. Kwa kuwa amekaza kunipenda, nitamwokoa na kumweka palipo juu, kwa kuwa amenijua jina langu.
Amen.
Amen.
Amen. Hayo sitayarudia, tukomboe wakati. Takwenda kusoma Isaya 49 mstari wa 16. Inasema, tazama nimekuchora katika vitanga vya mikono yangu, kuta zako ziko mbele daima, mbele zangu daima. Amen. Tunaangalia kwamba Mungu atakulinda. Amekuchora kwenye vitanga vya mikono yake. Yaani atakulinda. Anashindwaje kukulinda wakati amekuchora? Mtu mwingine aandike hii Matendo 26:17, sitasoma. Andika tu Matendo 26 mstari wa 17, utakuwa unarudia kusoma. Andika pia Zaburi 121 mstari wa kwanza hadi wa 3. Hii inasema Bwana atakulinda utokapo na uingiapo, tangu sasa hata milele. Mungu atakulinda. Mungu atakulinda, atakulinda usiogope. Mtu mmoja alinitolea mfano huu nikaupenda. Ukichukua panzi ukamweka kwenye chupa hata ya soda, halafu ukamweka eneo ambalo wako kuku, utaona yule kuku anakwenda na kuanza kutaka kumdokoa. Umeona? Lakini kwa sababu ya kutokuelewa vizuri yule panzi ndani ya chupa, unakuta anahangaika, lakini kumbe yuko kwenye ulinzi salama. Kwa hiyo Mungu anatuwekea ulinzi, lakini wakati mwingine tunatetereka tu sisi wenyewe. Kumbe ulinzi wa Mungu unajitosheleza. Ukiangalia ile ni clip nadhani ya kwanza, nilizungumzia jinsi gani ambavyo Mungu alilinda simu yangu nikiwa kule Mzumbe. Kwa hiyo kama huwa nasema kama Mungu aliweza kuilinda ile simu, anashindwaje kunilinda mimi? Amen. Kama Mungu anaweza kulinda simu ya mtoto wake, anashindwaje kukulinda wewe? Usiogope, Mungu atakulinda. Lakini utalipwa ujira mara 100. Soma ile Mathayo 19:27 hadi 29. Mathayo sura ya 19 mstari wa 27 mpaka 29.
Biblia inasema, ndipo Petro akajibu akamwambia, tazama sisi tumeacha vyote tukakufuata, tutapata nini basi? Yesu akawaambia, amini nawaambia ya kwamba ninyi mlionifuata mimi katika ulimwengu huu, atakapoketi Mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu wake, ninyi nanyi mtaketi katika viti 12 mkiwahukumu kabila 12 za Israeli.
Amen. Tabarikiwa ukiwa hapa, lakini pia mpaka huko. Amen. Utalipwa ujira mara 100. Pointi nyingine hapa nimejaribu kuandika hizi chache, utabarikiwa, ambayo tunaweza tukapata mstari kutoka Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 3 na wa 6 nitasoma. Inasema, utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani. Amen. Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa utokapo. Baraka za Mungu hazina kikomo. Mungu akikubariki, baraka yako inakwenda mpaka kwa watoto wako. Wakati mwingine tunaona tumebarikiwa, lakini nilisema siku ile inakuwa ni neema tu kwa ajili ya watu wote, lakini sio baraka zile za Mungu halisi. Lakini kama tukikaa vizuri, Mungu atatubariki, atabariki mpaka uzao ambao walikaa na Mungu na kumuishia na kadhalika na kadhalika. Neno la Mungu halibadiliki. Mungu habadiliki, ni yeye yule. Yeye ni Mungu aliyekuwapo, ni Mungu aliyepo, atakayekuja Mwenyezi. Jitahidi tuweke mahusiano yako vizuri na Mungu, umtumikie Mungu kwa uaminifu, na mengine mtazidishiwa. Utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, alafu mengine utafanya nini? Utazidishiwa. Hiyo ndiyo kanuni. Ukae na Mungu, alafu mengine utafanya nini? Utazidishiwa. Yaani mengine Mungu atafanya. Kuna vingine hata hutahangaika kutumia nguvu. Nilitoa mfano, si ilikuwa ni jana. Nilipata muujiza ule wa kuokota hela. Nilikuwa nimepangwa kanisani kusoma neno. Yaani kama hivi leo Jumapili. Sasa Jumapili ijayo mimi ndio nasimama kuhudumu pale kanisani. Na nilikuwa ninasimama madhabahuni kwenye neno kuu kama hivi kupitia umoja wa kina mama. Sisi tuna umoja wa kina mama. Kwa hiyo mchungaji au baraza lake wakikaa wanasema hii wiki ya wamama, basi wamama hii wiki wanahudumu yote, kuanzia kiongozi wa ibada, siku ya Jumatano ya maombi anakuwepo mwanamke na anayesoma neno siku hiyo ni mwanamke. Jumapili anayeongoza ibada ni mwanamke, anayesoma neno la msingi ni mwanamke, anayesoma neno kuu kama hivi anakuwa ni mwanamke. Sasa mimi nilipangwa kwa sehemu ya Jumapili kwenye neno kuu. Sasa ujumbe tayari mimi nilikuwa ninao.
Lakini sasa nilihitaji vitendea kazi niweze kupata pesa. Nilihitaji tu kama shilingi 10,000 ili niweze kupata hiyo 10,000 inisaidie kuandaa. Nilitamani ningenunua matunda kwa sababu lile somo lilikuwa linazungumzia juu ya kuchagua. Kwa hiyo nilitamani ninunue matunda, niyalete mbele ya kanisa, nijaribu kufanya nini mfano. Sasa sikutamani kutumia hela za wapi, za nyumbani. Kwa akili tu za kibinadamu nisije nikaonekana kwenye familia labda na matumizi mabaya ya pesa. Hizo zilikuwa ni akili zangu tu mimi mwenyewe. Kwa nikatamani ningepata pesa ambayo iko nje ya pesa ya matumizi ya nini, ya familia. Kwa hiyo nikamwomba mama mchungaji, nikamwambia mama mchungaji, naomba uongee na mwenyekiti. Yeye alikuwa ni mhazini au mhasibu mwaka ule. Muongee na mwenyekiti, mnisaidie shilingi 10,000. Mama mchungaji akaniambia kwenye watu wengi kuna mambo mengi. Na mimi nikamuelewa kweli. Tuko wote kwenye vikundi, wote tuko kanisani, lakini kila mtu na akili yake. Mwingine anaweza kalipokea vizuri, mwingine anaweza kalipokea vibaya. Nikamwambia sawa, kama likileta shida, mimi nitaangalia cha kufanya, nikiwa na maana kwamba nitalipa ile hela kwa sababu sasa sina namna ya kufanya. Hiyo ni Jumapili. Wakati naongea na mama mchungaji, ina maana Jumapili nyingine ndo nitakwenda kusimama na kufundisha lile somo la kuchagua. Kuna mtu ana 10,000 hapa? Aniletee 10,000, mwenye 5,000 na 1,000 niwaonyeshe. Naomba mwenye elfu, kweli wote hamna 10,000 humu ndani? Oh, na kumbe wewe unazo zote mbili. Imebaki tu 1,000. Natolea tu mfano jinsi nilivyozikuta. Na hiki tunaangalia kwamba wewe ukikaa vizuri na Mungu, pengine mtafanya nini? Mtazidishiwa pasipo hata kufanya nini? Kupiga magoti kuomba. Amen. Mungu ni mwaminifu sana. Tengeneza tu mahusiano yako vizuri na Mungu. Sijui sehemu sahihi itakuwa ni wapi? Labda hapa chini. B niweke juu. Nikiwa natembea, nilikuwa kazini. Nasema mimi ni muuguzi. Nilikuwa natembea eneo la hospitali. Nikakuta pesa hizi hapa, aina kama hizi. Hizi ni 10,000 na 5,000 na 1,000 zimepangwa. Sasa hii 10,000 imeniangusha, imekataa kulala. Itakiwa zipangwe kabisa vizuri. Unaziona hizi pesa zilivyokaa? Zimepangwa namna hii. Nikazikuta mbele yangu ghafla. Nikajiuliza, au kuna mtu kadondosha? Nikaangalia, nikageuka, sikuona mtu. Kwa nikainama, nikaukuta 10,000, 5,000, 1,000. Hapo hapo nikasimama nikauliza, hizi hela ni kwa ajili ya nini? Na nikawa nimepewa jibu, ni kwa ajili ya Jumapili. Haleluya! Situngi, nawaambia ukweli. Amen. Unaweza ukafikiria kwa akili za kibinadamu, huyu mtu anaweza akaangusha pesa hafu akazipanga, hafu akazinyoosha. Mungu yupo. Nasema na mtu mmoja, kamtumikie Mungu, hawezi kusahau. Siwezi kusahau lile tukio la zile hela. Baadaye sasa ndo akili nyingine inaniambia, ningejua kumbe ningeomba vitu vikubwa, eti nikawa nanung'unikia tu 10,000. Majuto ni ina maana bado ninaweza nikaomba vitu vikubwa, halafu Mungu kumbe angeweza kufanya nini? Kufanya. Sasa unaweza ukaona kumbe wakati mwingine tunampimia Mungu.
Jinsi uwezo wetu ulivyo chini. Pale ningeweza kuomba kitu kikubwa na Mungu angeweza kufanya. Lakini pamoja na kwamba niliomba, nilikuwa nataka 10,000 tu, lakini akanizidishia kwa sababu bado zingenisumbua. Ina maana ningebaki na 10,000, ningetoa 1,000 tena, halafu nikabaki na 9,000. Bado nahitaji usafiri wa kuvisafirisha vile vitu mpaka wapi? Mpaka kanisani. Akaona huyu mtoto naye huyu, ngoja nimuongezee tu. Hivi ukifika hapo unajisikiaje? Unaweza ukashawishika kumwacha Mungu? Sio rahisi. Sio rahisi. Niko hapa kwa ajili ya mtu mmoja, ukamtumikie Mungu. Ya, kitu kingine, utakuwa rafiki wa Mungu. Ukimtumikia Mungu, wewe unakuwa rafiki wa Mungu. Sasa ukiwa rafiki wa Mungu, jamani, hivi mnataka nini kwenye hii dunia? Utakuwa rafiki wa Mungu. Ukimtumikia Mungu kwa uaminifu, utakuwa rafiki wa Mungu. Nisomee Yohana 15 mstari wa 14.
Yohana 15 mstari wa 14, Biblia inaandika, ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda niwaamuruyo. Ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda niwaamuruyo.
Hilo ni neno la Mungu kwamba unakuwa rafiki wa Mungu kama utakuwa umetenda yale anayofanya nini? Anayokuamuru. Ina maana sasa ukishindwa kufanya yale anayokuamuru, hivi kinyume cha rafiki inakuwaje kweli?
Adui. Adui.
Kinyume cha rafiki unakuwa adui wa Mungu.
Ni adui.
Kwa nini usitengeneze urafiki na Mungu? Ni vizuri ukawa rafiki wa Mungu kuliko kutengeneza kuwa adui wa Mungu. Kwa mfano tu, sisi ambao ni waamini tumefanya agano na Mungu. Sijui kama na ninyi hivyo. Mimi nakumbuka nilifanya agano na Mungu nilipoamua kupiga magoti na kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Mimi nilifanya agano. Na pale niliposema ya kwamba sasa sina uwezo wote wa kukutumikia, lakini kama utanipa nguvu, ya kwanza kama utajidhihirisha kwangu, halafu ukanipa nguvu, nitakutumikia. Lile ni agano niliweka. Sasa kama nikiamua kuacha kumtumikia, manake ninavunja lile agano, si ndio? Na ukivunja agano, ina maana unafanya uasi, si ndio? Si unavunja. Kwa hiyo unafanya nini? Uasi. Na kama unafanya uasi, ina maana wewe sasa unageukia upande, unakuwa mwana wa nani? Wa Ibilisi, kwa sababu yeye ndiye alizitenda tangia mwanzo. Sasa ukishafika huko, sina maana tayari unatengeneza uadui na Mungu. Kutunza agano. Kwa hiyo unapokuwa unamtumikia Mungu, kumbuka kutunza agano lile ambalo uliweka baina yako wewe na Mungu. Agano ni makubaliano ya pande mbili, wanakubaliana. Kwa hiyo kama uliweka agano hili, hakikisha umefanya nini? Umelitunza. Vitu vyovyote vya thamani huwa tunavitunza. Natembea kwenye nyumba za watu wengi, TV hizi ma TV wengine wanayo makubwa kama ule ubao kabisa yani. Lakini limeshikishwa mahali kuhakikisha limekaa katika mazingira salama. Kwa nini? Kwa sababu ni kitu cha thamani. Wakati mwingine tunakuwa na vyombo ambavyo ni vya thamani vinaweza vikavunjika. Unakuta familia wamenunua kabati na wengine nzuri kabisa, vile vyombo vimewekwa ndani ya kabati kuhakikisha viko salama. Kwa hiyo agano hili ambalo tumelifanya na Mungu ni la thamani, linatakiwa kutunzwa. Amen. Amen. Ukivunja agano, maana yake unavunja mahusiano na Mungu. Sasa kama unavunja mahusiano yako na Mungu, Tarajia nini? Tuendelee. Mrithi katika ufalme wa Mungu. Maana imeandikwa, wote waliompokea aliwapa uwezo kufanyika kuwa watoto wa Mungu. Naweza ukasoma tena baadaye Galatia 4:7. Ukubali kumtumikia Mungu na ukatembea kwa sheria zake na maagizo yake, basi wewe unakuwa ni mtoto wa Mungu. Na kama wewe ni mtoto wa Mungu, basi unafanyika kuwa mrithi katika ufalme wa Mungu. Kitu kingine, utajua siri za Mungu. Utajua siri za Mungu kwa sababu kule tayari ulishatengeneza urafiki. Kwa ni rahisi sasa Mungu kukuambia siri zake. Lakini kama mahusiano ni mabaya, itakuwa vigumu yeye kukupa siri zake. Tunaona haya katika kitabu cha Mwanzo. Katika kitabu cha Mwanzo sitasoma, ni Mwanzo 18:17. Inazungumza habari ya Ibrahimu wakati Mungu anapanga kuiangamiza Sodoma. Anasema, je, nimfiche? Umeona? Amfiche mtumishi wake, utasoma kwa wakati wako. Ibrahimu alikuwa ni rafiki wa Mungu. Kwa hiyo Mungu akaona hawezi kumficha. Ibrahimu alikuwa ni mtumishi wa Mungu, kwa hiyo Mungu akaona hawezi kumficha. Hivyo basi akaamua kumwambia kabla hajafanya hilo tukio. Lakini Amosi 3:7 pia kuna sehemu hapo inasema, hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake. Kwa nini hataacha kuwafunulia? Ni kwa sababu tayari wanamtumikia Mungu, lakini wametengeneza urafiki na yeye, na sasa ataweza kuambia siri zake yeye. Amen. Haleluya. Lakini mwisho kabisa, naomba hii nitaisoma. Mungu hawezi kusahau. Inapatikana katika kitabu cha Ebrania, Waebrania 6 mstari wa 10. Hii nitasoma tu, anasema, maana Mungu si dhalimu hata aisahau kazi yenu. Maana Mungu si dhalimu hata aisahau kazi yenu. Amen. Mungu hawezi kusahau. Ondoka na hili, Mungu hawezi kusahau. Yale yote unayofanya katika ulimwengu huu yanaweza yakasahaulika, lakini Mungu hawezi kusahau. Zile sadaka ukizitoa kwa ajili ya Mungu, Mungu hawezi kusahau. Zile ibada kama utazihudhuria vizuri, Mungu hawezi kusahau. Hakuna ambaye atalipwa bila kufanyia kazi, ule utakuwa ni wizi. Huwezi ukapewa taji, huwezi ukapewa chochote kama hujaifanyia kazi. Hebu kamtumikie Mungu. Huwezi kupata thawabu yoyote kama hujamtumikia Mungu. Na kila mtu ameitwa kwa eneo lake. Kila mtu ana sehemu amepangiwa. Wewe kama ni shemasi, wewe sijui kama ni mwalimu, wewe sijui ni mwimbaji, wewe sijui ni mtoaji. Kila mtu nasema apambane na hali yake. Ndivyo hivyo, pambana na hali yako na mimi nipambane na hali yangu. Lakini tukumbuke Mungu hawezi kusahau. Kamtumikie Mungu. Amen. Kamtumikie Mungu. Kamtumikie Mungu. Pokea roho ya kumtumikia Mungu. Pokea roho ya kumtumikia Mungu. Pokea roho ya kumtumikia Mungu. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Hebu simama. Pokea roho ya kumtumikia Mungu. Pokea roho ya kumtumikia Mungu. Pokea roho ya kumtumikia Mungu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Mwambie Mungu kitu. Kuna faida za kumtumikia Mungu. Nimeona moyo wako. Mkiwa unatamani, mwambie Yesu, niko hapa. Natamani, niko tayari kukutumikia. Niko tayari kufanya mapenzi yako. Mwambie Roho Mtakatifu, nitie nguvu, nifundishe. Hebu jiachilie kwa Mungu. Mungu anatamani. Sasa niko nabisha. Ukifungua mlango ataingia kwako. Ikiwa unatamani Mungu akutumikie, unatamani kumtumikia Mungu, hebu nenda mbele za